Assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wa imamul mursalin, amma ba'd. Ama baada, wapenzi watazamaji wa Nadua Online TV, kwa uwezo wake Allah subhanahu wa ta'ala, rehema za Mwenyezi Mungu zimejalia leo tunakwenda kufundishana miujiza ama faida mbalimbali zinazokutana katika aya ya 29 katika Surah Fatihi. Aya ya 29 katika Surah Fatihi ni miongoni mwa aya zilizojaa neema nyingi sana katika masuala ya kazi, mivuto ama biashara, lakini vile vile unaweza kuzitumia katika masuala ya nyota, nguvu za kiume na mambo mengi mengi. Na maana ndani ya miujiza mikubwa sana iko ndani katika hiyo aya 29. Sisemi kwamba sura nzima haina miujiza mingi, tunafundishana, lakini miongoni mwa vitu ambavyo leo navidokeza zaidi kupitia hiyo aya 29 inaanza Muhammad Rasulullah mpaka mwisho wa maneno yake insha Allah taala. Nataka nikuambie ndugu yangu, ndani ya Qur'ani kuna vitu vingi sana. Sawa sawa? Vitu vingine ambavyo unaweza kuviona kama virahisi, lakini Qur'ani napenda uwe tu msafi. Na nikutoe shaka, ukiamua kuomba dua, omba kwa kuamini kabisa dua yako Allah ataijibu. Na ukiamua kufanya kwa ajili ya mizimu yako, amini kabisa mizimu yako itakufurahia. Sasa sijui utabageni vipi, lakini tujitahidi, nachomaanisha tujifundishe sana kwa kutumia Qur'ani, tujitatulie mambo yetu mbalimbali kutumia Qur'ani, lakini sio kama vitu tusijifunze ama vitu tusifanyie kazi, hapana. Mtume mwenyewe Muhammad sallallahu alaihi wasallam alifundisha sana watu watumie hata majani ya mnaniwa ya kunazi, wengine wakamba majani ya mtende dawa, kwa watu wakunywa hadi maziwa ya ngamia dawa, mambo masuala ya tumbo na masuala mengine, lakini watu walikuwa wanafundishwa mambo mbalimbali kwa ajili ya kwenda kujifundishia. Hata Mtume alifundisha hanywi mtu maji ya Zamzam isipokuwa alichokiomba kwa uwezo wake Allah atakwenda kufanikiwa. Na mimi nakupa hiyo siri, kama wewe una matatizo, una nuksi, una mikosi, basi chukua maji ya Zamzam, ni tia nia yako kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu, alafu hayo maji yaoge na mengine kunywa kidogo kwa muda wa mara mbili mara mbili mpaka siku 7. Unaweza ukashangaa mambo mengi uliokuwa unakusudia yakafunguka. Aya hii ni aya yenye kazi ngapi? Miongoni mwa aya ambayo ukichukua unakubalika sana. Kuna dua ambayo nimefundishaga huku, yani ukutaka kutiiwa na watu wakupende, wakufanye vitu, tuliambiwa ya chukua karatasi, andika bismillahi, moja itoke magharibi ije kati, nyingine itoke mashariki ije kati, nyingine itoke kaskazini ije kati, nyingine itoke kusini ije kati. Sawa sawa, nitakuonyesha hapo katika picha. Alafu ikiandika hii aya mwi pembeni yake kwa mfumo wa kuizungushia hizo aya hizo bismillahi. Sawa sawa. Kisha kati kati andika jina la kwako. Ukitembea nayo hiyo aya, watu watakupenda, watu watakuheshimu, watu watakukubali, watu watakusikiliza. Majini watakuheshimu, majini watakupenda, majini watakuogopa. Chochote unachokwenda, hata kama utakwenda katika masuala ya magodi, kwenye masuala yani mbalimbali ambao unajua kabisa huku panahitajika nguvu za ziada ndio ufanikiwe, basi kwa uwezo wake Allah Subhanahu wa Ta'ala mambo yako yatakwenda kuwa mazuri sana. Lakini vile vile kuna mtu ambaye anataka wateja kwenye biashara yake. Chukua karatasi, andika tu hiyo aya Muhammad Rasulullah, iandike kwa herufi moja moja au hata kwa kuzunganisha, ziandike. Chukua ubani wako, ubani dhukura pale, chukua ubani kandari, ifushe vizuri, weka paka mafuta ya miski kidogo, itundike kwenye mlango au ifunge katikati kwenye biashara yako. Wateja watakithirisha katika eneo lako kiasi ambao hujaweza kutegemea. Hiyo ni dawa ama ni tarasi, nani ukombe ambalo lina mvuto mkubwa sana katika kuvuta wateja. Kwa hiyo aya hiyo vile vile kwa mtu mwenye matatizo ya nguvu za kiume, anza katika laqad sadaqa Allah Rasulullah aya ya 25 naamini 27, utaanza hapo 27, laqad sadaqa Allah Rasulullah mpaka mwisho. Mtu mwenye matatizo ya nguvu za kiume mwandikie hizo aya, kisha mchukulie asali kidogo, mwekee anywe. Unamwekea mule na karafuu maiti, samani, unamwekea mule na karafuu maiti kidogo, anywe huyo mtu kutwa mara tatu kwa muda wa siku 7. Mwenye matatizo ya nguvu za kiume, hata amerogwa, awe majini maaba, uchawi na mambo mengine, atakuwa na nguvu ya ajabu kiasi kwamba wewe na mimi hatujawahi kufikiria, ataona mwenyewe.
Aliyepatiwa hiyo tiba. Lakini kwamba hii dawa unataka kufanyiwa wewe, una mambo yako, unataka riski, una mambo yako, unataka wateja, una mambo yako, isome kila baada ya swala ya asubuhi hii aya moja tu 29 mara 21, ifanye kwa muda wa siku 7 mfululizo, isome mara 21 kwa kumwomba Mwenyezi Mungu mambo yako yatengenezeke. Kama nyota zako zimeibiwa, mambo yako yameharibika, basi utakuwa unasoma mara 21 ukitia nia ya kumwomba Allah akufungulie mambo yako, mambo mengi sana yatakwenda kufanikiwa. Lakini vile vile labda mtu mwenye nuksi anataka kujiosha, mwenye nuksi anataka kuondosha mikosi, mwenye nuksi anataka kufanya mambo yake mengine, labda unataka mambo fulani yafunguke insha Allah, au unataka kuuza kiwanja chako, ama unataka hivi, kila ukifanya mambo yanakuwa yanaharibika, iandike hiyo aya mara 7 kila siku moja, itie moja kwenye ndoo, alafu weka mule maji ya marashi kidogo, chukua maji ya bahari kidogo, weka na karafuu maiti kidogo, weka na unga wa batinuksi kidogo, maziwa kidogo, tumia kuoga mara moja kila siku moja. Unaoga karatasi hili moja tu, unaweza kuoga usiku au kuoga asubuhi, ni wewe mwenyewe. Tia nia ya Rabbi, naomba nijisafishe nuksi mikosi, utaona ajabu sana. Ni aya ya ajabu na aya yenye siri nyingi sana katika masuala mbalimbali ya kwenda kufundishwa ama ya kujifungulia mambo yako. Ndani ya umu kuna tiba ya maradhi na tiba ya uchawi na mambo mengine, lakini na mimi nilishafundishaga jinsi ya kutoa ya kurudisha nyota kwa kupitia hii aya, lakini tutakuja kufundishana insha Allah siku yake, nitakuja nitakuonyesha hilo dua yake ama njia yake ambayo kuna viungo vyake kidogo tutakwenda kukuelekeza. Lakini leo katika darasa letu nataka ujue kwamba aya hii una uwezo ukaisoma kokote unapotaka kukubalika, hata kama upo kwenye kesi, hata kwenye nini, ukisoma kwa mara 7 kwa tia nia, wewe usikike basi utasikika, wewe ukubalike basi wewe utakubalika. Ama la ndio hivyo, ukasoma mara 21 kwa jambo lolote unaloliomba lifunguke, ama unataka ndoa, unataka kazi, unataka hivi, isome kwa muda wa siku 7 kwa kufuatisha kila siku, utaona miujiza mingi sana na maajabu makubwa mno. Ndugu yangu, niseme mengi sana tumejifunza kwa uwezo wake Allah Subhanahu wa Ta'ala, na ninashukuru mno kwa hichi ambacho kilichotoka katika akili yangu, kwa sababu Mtume anasema mwenye kushindwa kushukuru kidogo hata apewe kikubwa vipi aweze kushukuru. Asiyeshukuru anachopewa na mtu hata apewe na Allah mwenyewe hawezi kushukuru. Kwa hiyo mimi nashukuru kwa kiasi ambacho nilichokitoa, hata kama kesho ningesema insha Allah nianze tena kufanya mambo mengine ya maisha yangu, niachane na habari ya kufundisha watu na dua na vitu vingine, na imani ninacho kitu cha kwenda kumwambia Mwenyezi Mungu nimetoa kiasi fulani, lakini ingawa bado nahitajika nitoe kwa uwezo wake Mwenyezi Mungu pale nitapokuwa na nafasi. Hivyo ndiyo nia iliyokuwepo katika akili yangu. Lakini nikusika moja, subscribe Nadua Online TV, au mara yako ya kwanza basi wewe subscribe Nadua Online TV ili kwenda kuwa na mimi katika masuala mbalimbali. Lakini kama unahitaji kuongeza elimu mbalimbali, jiunge katika grupu langu la WhatsApp. Niko na grupu la WhatsApp ambalo ni 0653655394. Ndugu yangu, sharti langu mimi ni moja. Sipendi mtu kwenye grupu langu aje kuanzisha vurugu. Sipendi uje unakuja kwenye magrupu unaanza kutuma sima video ya habari. Sio umesikia sijui ku share amefanyaje. No. Hili ni grupu la tiba tu. Kwa mfano unaona grupu labda la tafsiri za Qur'ani. Ushaambia ile grupu la tafsiri za Qur'ani. Sasa ulete taarifa za misiba ya nini? Yako mbona magrupu ya habari mengi? Yako magrupu yanafanya hivi hivi. Kwa hiyo mtu mwingine anajua hii labda hili grupu la watu wa dini, mimi natoa tu hapa la dini. No. Kila kitu kimewekewa nafasi yake. Mwenyezi Mungu anakuambia kila kitu ameumba kwa tabaka. Dunia imeumbwa, imewekwa hivyo, ndio ishakuwa hivyo dunia. Akaumba sayari nyingine anavyojua yeye mwenyewe, akaumba akhera. Kwa nini alisema fulani ushanikosea sana, aba leo uondoke? Utaondoka kwa nafasi yako, kwa muda wako ambao ulipangiwa na kiasi ambacho ulichopewa. Kwa hiyo tunatakiwa watu waishi hivyo, lakini mchango lazima utachangia siku ya kwanza 10,000 kwenye group langu mimi. Lazima siku ya kwanza utachangia 10,000 kwa ajili ya mchango ama usajili na vitu vingine. Hautachangia kitu tena kingine. Kwa hiyo mimi ndo napenda hivyo. Kwa hiyo mtu anataka ujionyeshe kwamba na wewe kweli uko serious unataka kusoma. Mungu, mimi nataka grupu la bure. Grupu la bure halifundishwi kitu. Grupu la bure likoje? Yaani I don't know what you mean. Kwamba unataka grupu la bure la vipi? Ufundishwe tu bure. Alafu ni nini? Mbona katika simu yako unaweka bando kila siku ili ujifundishe? Kwa hiyo tunataka hivi uchangie hapa masomo yanafundishwa, mtu unaacha muda wako utumie tena na bando katika hali ya kawaida, na ni dhambi kubwa. Sawa sawa. Lakini vile vile ndugu zangu, kuna vitabu vyangu mbalimbali ambavyo utakwenda kujifundisha wewe mwenyewe masuala mbalimbali. Hivi vitabu kuna Talasimu za Moto, Jiko la Uganga, Jeshi la Jabari, Safina Nzito, Ngome ya Tiba, Miujiza Inna Anzalnahu, Maajabu ya Mitishamba pamoja na kitabu kinaitwa cha Miujiza Surati Inna Anzalnahu. Vitabu hivi vyote na karibia vinane, unaweza kuvipata kwa 150,000 kwa pamoja. Ni ofa kubwa kuliko ofa ambazo zilizowahi kutoka.
Lakini vile vile kuna ofa ambayo unaweza kutumia kwa PDF kokote ulipo duniani, unaweza vitabu hivi vikakufikia pasina shaka yoyote. Niwasihi kwamba wale wasijue vitabu vinapatikana wapi, basi ni Mbagala Zakhem. Lakini ndugu yangu, tukija katika hii aya ambayo nilikufundisheni, ni aya ambayo naombeni tuitumie sana kuwasaidia mambo kwamba inaweza kutoa nuksi, unaweza kumsafisha mtu, lakini vile vile unaweza kumwandikia mtu akafanikiwa jambo lake mbalimbali. Lakini hata kama ukiandika hiyo aya yenyewe ukaifukiza ukatembea nayo, basi tayari utakuwa na mvuto, utakuwa unasikilizwa, unaweza kukubalika. Hata kama wewe uko chuoni au upo kwenye kazi sehemu tofauti, ama upo kwenye makundi ya watu mbalimbali, lakini hausikilizwi, ukubaliki, basi jitahidi hata kuchukua maji unasomea hii aya hata mara 7 au mara 21, tumia kuoga kwa muda hata siku 7 kwa uwezo wake Mwenyezi Mungu, utakwenda kufanikiwa na utajishangaa sana. Watu wanakuuliza, "Ha, vipi bwana fulani?" Ndio mambo anatakiwa aende kama hivyo. Nadua Online TV, Mwalimu Libuka, The Golden Voice. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.